Kocha, pole kwa mchezo, umepoteza dhidi ya Young Africans kwa goli 1 kwa. Unazungumziaje mchezo?
Mechi ilikuwa ngumu kwetu kwa sababu ujue tumetoka sisi kupoteza mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetufariji leo ni kutokuruhusu magoli mengi. Lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ya kiufundi sana na ilikuwa ya kimbinu sana. Na wachezaji wangu wameweza kuhimili kwa sababu niliwaambia kuhusu ubora wa Yanga na tumefanya mazoezi kufanyia kazi ubora wa Yanga. Kwa hiyo tumekuwa kwenye kiwango kizuri leo na tunasema ndo tutaanzia hapa kwenda wapi? Mbele kwenye mechi zinazokuja.
Kipi ulikuwa unakifanya kwenye uwanja wa mazoezi, hususan kwamba Young Africans ni moja kati ya timu ngumu na wengi walitarajia leo kutokana na matokeo ya Ken Gold waliyopata kwenye michezo minne mfululizo, huenda leo wangeambulia magoli mengi, lakini imekuwa tofauti.
Jinsi gani tutajilinda na jinsi gani tutashambulia, kwa sababu tuliwajua Yanga. Yanga makosa kwenye zoni ya katikati, wao ndo wanaenda kwa jua hilo na tulifanyia kazi ndani ya uwanja wa mazoezi.
Coach, imejaribu kutazama kwenye performance ya goalkeeper kwa maana Castro Mhagama amefanya saves zaidi ya 8 za hatari zaidi. Hii kiwango chake unaweza kukizungumzaje?
Hiyo ni kazi yake. Hiyo ni kazi ya goalkeeper. Kwa sababu kipa kawekwa pale azuie mipira, si ndio? Kama amefanya save za kutosha, tunampa credit hapo, au sio? Lakini ndo kazi.